Realization of the high calling, assume the office of the People's President of the Republic of Kenya. So help me God.
In the
Kuna ile tendawili, tendawili, tendawili. Haya.
Wakati nilikuwa nasema Kibaki tosha, sikujua yeye ni Mkikuyu.
Moyo umechoka, umechoka, moyo umechoka, umechoka, moyo una uchungu, unalia, moyo una uchungu, unalia, maana umepitia mambo mazito sana.
Nilikuwa nafikiri yeye ni Mjaluo au Mluhya. Silijua yeye ni Mkikuyu. Lakini nikasema Kikuyu ni Mkenya kama Wakenya wengine, ama sivyo? Ndio sababu tukasema tusimame nyote nyuma ya Kibaki, tuvuke hii mto tuende ng'ambo.
Paruru lo, lo wang'e tek, yawa paruru lo, lo wang'e tek.
I'm going to leave this for others some other time.
E wuoyi gimichamo e mari, gimodong' to kir kigen.
Been trying to tell Kenyans, think as a Kenyan first before you think as a member of the community here and there. I'm surprised all the times when I come here and people say they fear Raila. We have all the time been working together. Jaramogi is the one who stood up in parliament and said that Jomo Kenyatta and all those who detained with him were under the two leaders of Kenya. He was disowned by members who came from this region in parliament. Go and read the Hansard. But he went on and kept on saying Uhuru na Kenyatta until eventually Kenyatta was released. Kenyatta was released to Jaramogi. Jaramogi, who took Kenyatta to Gatundu, his home. He was released to Jaramogi's hand. Chukua hiyo Kenyatta yako. Enda naye. And Jaramogi and Kenyatta were one thing of independence. They only disagreed ideologically, not ethnically. Not because Jaramogi was a Luo or Kenyatta was a Kikuyu, no. And that is normal generally in politics. But then me, I've worked with members of this community for a long time.
Yeah, tumejaribu kuangalia manze facility in which Honorable the late Raila Amolo Odinga was in,
How we started with Kenneth Matiba, Kenya Football League,
na inakaa ni kama it's just a private facility.
and organized soccer in this country, that Kenya became number one in the whole of this region.
Hapana, hii ni government. Juu yenyewe ukiangalia nyuma venye watu walikuwa wamejaa,
Kenneth Matiba. And when Kenneth Matiba was in trouble with Charles Rubia, he came to me and said, there's a problem here.
hii ni a public facility tunaona, so kuattend kwake ilikuwa ngumu.
These people want to arrest us.
Ndio hiyo sasa Devamatha Hospital.
Only Jaramogi can save us.
Ai.
Arrange for us to meet Jaramogi. And arranged a meeting with Jaramogi, Matiba, and Rubia. And we talked there about how we can fight to change Section 2A and bring back multipartyism.
With all other ACLS criteria, we continued CPR in spite of our very sincere, very continued CPR and other measures, we couldn't make him survived.
And that's when we met after that meeting, we organized a Kamkunji.
So we are very sorry to inform that he is no more with us, and our very sincere condolence and prayers for his family and for the Kenyan people.
Matiba, Rubia, and yours truly were arrested and detained together. Where Rubia ended up being very sick, Matiba got a stroke, and so on and so forth. But we had worked together. We came out back here, started Ford, Kenya, Ford. Later on they came and split it into Ford Kenya and Ford Asili. But we had worked together. Fast forward again, when the opposition was divided in 1992 and lost elections, Nyayo's 34% against opposition's 66%. 97, we were not able to unite. We were defeated. 202, when the opposition was divided again, I said, Kibaki tosha.
Maybe death is not a very bad thing. Shakespeare said in Julius Caesar that some cowards die so many times before their death
Sunshine, shine daily on the mountain top. I took a trip on a sailing ship. When I reached Jamaica, I made a stop, but I'm sad to say I'm on my way.
that the brave do not taste of death but just once. And I want to say that death is a necessary evil that will come when it will come.
Won't be back for many a days. My head is down, round the bay of Mexico, where the sunshine daily on the mountain top.
And therefore there's no need to fear death. Then the other day I was talking to somebody else, he told me, you shouldn't really fear death.
I took a trip on a sailing ship. When I reached Jamaica, I made a stop, but I'm sad to say I'm on my way.
He said that, look, if you are sick, there are only two things that can happen to you.
Won't be back for many a days.
Either you will be treated and you will get well, you have nothing to fear.
My head is down, head is turning around. I had to let a river little girl in Kingston Town.
But if you don't
Recover, then you die. If you die, there's nothing to fear. Why? Because you either go to heaven or to hell. If you go to heaven, there's nothing to worry about. You'll be okay. Even if you go to hell, there's nothing to worry about. You'll find so many of your friends. So spend a long time just greeting them. How are you? How have you been here? Before your time for the fire comes. So therefore, don't fear. You have nothing to fear as Kenyans. Mwanangu, ajali haina kinga, asainiapo ni Mola Mwenyezi. Ilinguruma Likoni ikatiririka, walipasinja wote walifilia baharini. Tuliona hayo.
Nakwambia ilikuwa noma, hata prezo mwenyewe alishindwa kumaintain hapo. Prezo mwenyewe ilibidi amejitoa. Body viewing kama kawaida juu alikuwa na kuna government kama prime minister. Ilikuwa inafaa heshima zake zipelekwe kwa parliament, lakini venye watu walikuwa wameload, kila kitu ilibidi imechenjiwa. Kasa mbio mbaya. Hebu cheki venye kulikuwa kumejaa. Hao wote ni umati mtu yangu. Hao wote ni umati. Baba.
Mwanangu jali haina kinga, asaini hapo ni Mola Mwenyezi. Ilinguruma likoni ikatiririka, walipasinja wote walifilia baharini.
Mimi nakwambia crowd ilikuwa kubwa mtu yangu. Mpaka ikabidi sasa parliament wa change kila kitu mpaka ndani mtu yangu.
Tuliona hayo.
Raila Amolo Odinga katika uhai wake, hata katika bado marehemu Raila Amolo Odinga alidhihirisha ukubwa na ushawishi wake.
Baba, mniambie baba wako na influence. RIP mzae jo.
Ukiangalia rais wa kwanza hayati Mzee Jomo Kenyatta, watu walipiga foleni katika ikulu ya Nairobi kuweza kuaga mwili wake.
Kila kitu ona ledama. Kila kitu ikainuliwa.
Rais Moi, watu wakapiga foleni wakaaga mwili. Bunge.
Baba, baba.
Mwai Kibaki lakini kwa ushawishi alionao.
Haya, kwa gate nayo kulikuwa kumedhaa huku.
Ruga, wanajeshi wamepatana na wanajeshi wengine.
Mzee naye alituma jeshi huko.
Maafisa wa jeshi pale wanalala chali, wanaogopa nyuki. Kwa pale mpiga picha pale naye anakimbilia usalama wake, manake hawa wanajeshi nao hawajui utaratibu nyuki yale.
Ati sasa juu wako na bunduki. Ai, jeshi ingine ilikaa, wote wakalala chini.
Kwa hiyo maana na wanajeshi wamelala pale chini kujikinga nyuki.
Wote wali seek refuge. Ona tu.
Hawajui bunduki, huwezi kuwapiga kwa bunduki.
Wote wali seek refuge. Na hiyo masaa ndani pia wanafanya massacre, wanaua watu kuua.
Wanakuwa ni adui ndio, lakini kwa wakati huu suluhu ni kulala chali, yani ili asikung'ate, na akikung'ata basi unahakikisha kwamba kuna uwezekano
Baba. Wanashindanga mambo wa jeshi ya baba, jeshi ya baba, wanaona tu jeshi ya baba ni magunzi.
Basi ni nyuki wale, Nicholas alisema yule naona ameng'atwa pale ni nyuki.
Hapata magunzi hawezi fika mtu yangu.
Sasa hizo ndizo changamoto tunazozipitia sisi wanajeshi, ndizo zile pale.
Hii ni mbaya.
Sasa katika uwanja wa Kasarani kuna ulinzi wa hali ya juu, kuna mwingine katika studio hatuwezi tukaongea, wananchi tu wajue wameweza kupata usalama wa hali ya juu, lakini usalama unatokana na wananchi wao wenyewe wenyewe.
Hiyo unakimbia na weapon yako kwa mkono. Hii ni mbaya. Hii ni mbaya. Sasa wana kazi ya watu, watu wasiingie kwa parliament. Kwa nini kasa? Walitoka mbio wakaacha gate mtu yangu. Senke ziliingia ndani.
Unaona, kwa kupendwa kwa Raila hakuna goons.
Baba daily, baba jeshi ya baba. Ona, ona.
Tutacheka tu, lakini
Japo si jambo la kucheka,
Toka trna umeshikilia mchuma wako kwa mkono.
si jambo la kucheka wakati kama huu.
lakini wakati kama huu
Sasa
Jeshi ya baba, jeshi ya baba.
na kweli ni hatari, wameng'atwa.
Gate lazima ibaki wazi. Jeshi ya baba.
Kwa hivyo hizo ni picha za moja kwa moja. Sijui hili ni lango gani la
Tokeni bwana, watu wanataka kuingia, tokeni bwana.
Pale Kasarani nadhani
Kasarani.
nafikiri
kwamba
Haya,
lazima
inafanana gate 1.
toka tu hivi mpaka senke ndani.
karibu pale kuna gari yale mambio.
Halo. Halo. You never disappoint. Jeshi ya baba ni kuu manze.
Situation, check it, check it. Massive. You can say love. Nibebe! This massive. Hivi ndio kuko hapa kwa ground. Sasa niwapigishe lap kidogo.
Sasa wako ndani tu sing praises manze. Ngoma tu za kusifu baba pale, za kumkumbuka mavitendawili hivi hivi. Kumbe ile jeshi yenye imetoka kwa gate ilikuja na machungu mtu yangu. Acha ifunguliwe.
Hapa wanafaa tulete ball.
Kiwanja ilibidi imebaki wazi mtu yangu. Kiwanja ilibaki empty. Hapa sasa ingefaa baba atume tu sasa nini jeshi ndani. Ama wale wanaita tu mpaka nini raia. Lakini baba alikuwa na nini raia.
The VIP has been invaded, bro.
Hapa jeshi iliamua mtu yangu, iliua almost karibu 11 people mtu yangu.
Tear gas.
Mpaka hata masaa ingine najiulizanga kwani wanajeshi are they really people manze? Wako na relatives? Na wanasikianga aje wakiwa lose.
Yeah, that's the key to go home.
We manze, tukuwe na utu manze, tukuwe na utu, tukuwe na utu.
They kill people mercilessly. Na hao ndio walikuwa wamekuja kumwona. Ona tu bodies na zingine ilibidi wameficha. After vitu kufanyika, ikabidi sasa waonyeshe watu mwili, na kama kawaida mchezo ilikuwa view once, view once ukisonga, view once ukisonga. Masaa kusonga ndio hiyo, ikabidi wameitengeneza
Mpangilio na watu wengi waliojitokeza.
ipelekwe Lee sasa.
Ikabidi hafla hiyo mazishi ya kumpa heshima zake za mwisho
Juu ilikuwa imetoka tu India. Ipelekwe Lee itengenezwe. Kesho itabidi iende sasa parliament.
itolewe katika uga wa Kasarani na
Une ni kama prezo bana. Huyu tulizika prezo.
kwenye ambulensi kusafirishwa katika makavazi
People's president. Mtu yangu. Hata ikuwa tu people's tu, umeona mpaka wanyama waliattend.
Na ratiba ya kilio ya
Nyuki. Bado kuna birds zilitokea huko juu
utafikishwa katika uwanja wa heshima ya mwisho ambao utahusisha viongozi
kwa saa. People's president.
mataifa
You'll miss you manze baba.
lakini pia hivi sasa tunasubiri
Na yani wamemsurround.
ilipo kuhusiana na
And yeah, this one it was a state funeral manze.
ratiba
People's president.
kuhusiana na shughuli hii
Mpaka hata president alitii.
na hali iliyoshuhudiwa
Watu ilibidi tumempea heshima yake manze juu amezika mzae kwa rezo.
na muda Pale
Mzee alipo heshima ingine ya kibuda.
subiri mwenyekiti wa
Hata kama walinyima watu chance manze.
naibu rais Kithure Kindiki
Huyu ingefaa anazungushwa the whole country. Huyu ni people's president mtu yangu.
Kuhusiana.
Hata kama ni wiki moja wangeweka tu mahali tuko tu tunaenda kuona walai.
Hapo unaona jeneza alilowekwa Raila Odinga na ile gari ya Lee ama makavazi ya Lee tayari kuondoka katika uga wa Kasarani kumpeleka katika mahali pake pa kupumzika kwa sasa kabla ya siku ya Jumapili ambapo atapumzishwa rasmi kule maeneo ya Bondo.
We. Kwa sasa napelekwa Lee manze. Security najua ni tight. Huko mbaya sana. Na kama ungeshangaa ni terrorist ama ni nani jamani.
Kumbuka ni siku ya pili ambapo kamati andalizi ya mazishi inakutana kwa juhudi tu za kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda shwari, na picha unazoziona kwenye kiwango chapo ni maafisa wa jeshi, yani KDF, wakiwa tayari kusindikiza mwili wa marehemu Raila Odinga hadi katika makavazi ya Lee.
Kumbe ni the people's president. RIP baba. Everyone was in shock at the sudden death of the late honorable manze. Everyone was in shock.
Na kumbuka mtazamaji, unapoona kwamba jeshi limejitwika jukumu pia.
Kisha wapeleke sasa parliament.
Down the way where the nights are gay and the sun shines daily on the mountain top.
Wakaleta the body manze, ingine kwenye ngozi zao za kondoo kama kawa.
I took a trip on a sailing ship, and when I reached Jamaica, I made a stop.
Security tight.
But I'm sad to say I'm on my way.
Every member of parliament pale alikuwa on.
Won't be back for many a day.
Amedungia mbwanya yake swafi.
My heart is down, my head is turning around.
Mapadri wakaingia na mashekh.
I had to leave a little girl in Kingston Town.
Body ikaingizwa ndani.
Sad to say I'm on my way.
Prezo akatokea manze.
Won't be back for many a day. My heart is down, my head is turning around. I had to leave a little girl in Kingston Town.
Ikabidi kila mtu ape respect yake, the last respect, prayers zikafanywa pale.
Down at the market you can hear ladies cry out while on their head they bear ackee rice, salt fish are nice, and the rum is fine any time of year.
Watoi ndio wale tegemeo sasa, Winnie na Junior Kindiki. Everyone tried manze.
But I'm sad to say I'm on my way.
Wale waliimba praises manze, worship.
Won't be back for many a day.
Kudedicate tu manze mwili ya mzae kwa nini God manze, hawakuwa wanajali hata religion manze.
My heart is down, my head is turning around. Had to leave a little girl in Kingston Town.
The last touch manze from Winnie, the last salute from the commanders manze.
Sad to say I'm on my way. Won't be back for many a day. My heart is down, my head is turning around.
It was so painful.
Had to leave a little girl in Kingston Town.
Painful to everyone.
Sounds of laughter everywhere, and the dancing girls swaying to and fro.
Security wa Rao 001.
Mexico, but I'm
RIP Rao jo. Ikabidi wafanye last respect pale manze. Huyo mtaasisi wake Ruth.
Soul rest in peace. From there manze ilibidi wameingishwa hivyo Nyayo sasa. Jana alikuwa Kasarani Nyayo. Mwili yake imekaa pale. Watoto wamekaa manze, wakaona hawa makarao wanatupima, wakaamua kuja kuona mwili manze.
Respect ya kibuda pale.
Tight, a bit of a scuffle, but the security tight, and I sincerely hope that the security can man their guard.
Makarao wakawageukia manze. Kila mtu ni chapati moja moja, ukisonga chapati moja moja, KDF moja moja.
We want Raila to be sent off calmly and in respect. Let there be no tension.
Ukisonga ukisonga ukisonga.
Why are people causing chaos? There's no need to. Everybody will view the body. Okay, security
Pele hakuwa na huruma.
is taking control. Security is taking control.
Alikuwa ameamua kulinda mwili ya mzae jo.
Now, you see, Sophie, sometimes security can take control without the need to use excessive force.
Ama ndo orders walipewa. Hata kama ni state funeral.
Okay, let's see what's happening now.
Yes, true.
No, more crowds are gearing forward. It doesn't look very good.
Chapati moja moja, yani ulikuwa unaenda kuona mzae lakini unatoka huko na maumivu.
I think people are also tired and impatient because having to
Impatience. Probably hungry.
Huku umepewa rungu yako moja safi ya cabin.
wait from, wee hours of the morning until now.
I mean, yeah, probably hungry too. Probably they haven't eaten since morning.
Exactly.
And, you know, hunger breeds anger. At the end of the day, it is true.
Ikabidi wameunda line kwanza, watu wa kanisa wangeanza.
It is so true. But the security there.
Tayari washatuliza hapo mbogi.
So our security, our defense forces have dealt with that in a way that we will not even complain.
Mshatuliza mbogi hapo.
They did not use excessive force. You don't manage a crowd, then they can overwhelm you so easily.
Sasa ikabidi watu sasa wa cooperate sasa.
All right. So since that tension
Wapangishwe line sasa waanze sasa kuview manze. Kwani upange line unasherehekea, unamourn lakini unabaki kwa line. Jupata zile marungu na chapati zilikuwa zinatembea. We. Kutoka hapo sasa Your Excellency akaingizwa sasa Kisumu Dala, Kisumu Dala.
Amkeni tukaribishe Amolo Odinga. Amkeni Amolo Odinga shawasili.
Kisha Kisumu kwanza.
Amkeni mwone nyundo inakuja.
Ndio walikuwa wamepeana 72 hours.
Amkeni Raila Odinga ameshafika.
Wanasema wili yake walikuwa wamepeana 72 hours.
Enzi duniani Mungu anatubadili maisha. Magumu tuliyopitia miaka 50 za kale, bila mapumziko mpaka leo.
Ndio siku hata imebidi waongezee. Juu this one manze alikuwa people's president.
Raila Odinga
Sasa body yake isha land officially Kisumu. Kisumu City.
Yeah. Classic music combination
Yeah, we will miss you baba yao. Oya.
in the house.
Amewacha Kenya and the whole world in shock. Wengi wanamlaumu, oh. Fault yake jamani, nani anapangianga kifo jamani?
This. And perhaps learning from the logistical nightmare that had characterized the arrival of the former Prime Minister's body.
Tulidhani ikishafika Kisumu itakuwa mambo shwari, lakini kama kawa ni V1s. V1s, V1s manze. Ukiona macho unaenda kuuliza ule mwingine kali ona mapua, masikio unaunganisha. V1s, V1s.
Mimi nani amenipatia mia nikaenda
Una view kusonga, una view kusonga.
ile
Kamba ya soja ataweka hata kidole kwa macho.
toa kampuni.
Ai. Baba, the enigma jamani.
Anashida ingine aongei.
Achapa mpaka kofi.
Ingine ni bubu. Bwana hapa kuna watu wake.
Ai. Security amebonda, unaweza dhani ni family member jamani.
Unasema yeye ni bubu.
Na this one was our president. People's president. Eh baba.
Sasa kubonyeza na sauti ya tangu leo mpaka inuke jamani.
Yaani mpaka
Kitu tayari imenuka. Na huyu
uko kwenyu lakini unapelekwa trr. RIP baba manze.
Wamesharudi naye.
Kama kawaida mchezo ni V1s, V1s.
Walikuwa wameenda mbele.
Uone kama hujaona utapigia watu story.
Alignment. Nimetoka kampuni yenu juu.
Baba. Joey.
Hata huyu jamaa
Bera bwana walal gi Tumezoea lazima tulie manze, tuangukie sanduku, lakini raundi venye tumekaziwa jamani.
V1s, V1s ukisonga jamani. Mchezo bado ni wa Kisumu jamani. Tukijipanga sasa kuelekea Bondo.
Hii chuma vile iko ndio inakaa hii chuma.
Jipanga kuelekea Bondo.
Na kuomba tu kwa unyenyekevu.
Bado tu mchezo ni wa V1s, V1s manze.
Asante sana.
People's President, World's President manze, the first Prime Minister of Kenya, Sir Honorable Raila Amolo Odinga manze.
Tulikuwa tumepanga foleni vizuri na tuendelee na hiyo foleni. Watu wa kanda hii wana historia ya kuwa wasomi Afrika nzima.
Kuna anataka kukwama na pisi ya madam jamani. Jaluo kusechi omera bwana.
Hakuna mahali Afrika kuna maprofesa kama Kisumu na Siaya.
Eh baba, the enigma. Eh, Odowa yuagi baba.
Tukichukua idadi ya maprofesa wa Kisumu na Siaya peke yake ni wengi kuliko idadi ya maprofesa katika nchi 35 za Afrika.
RIP baba manze. Unaogopa manze, unajua wanaweza mwekea mpaka hiyo kirauni.
Na tunajua kwamba alikuwa injinia.
Baba, eh jamani.
Spider tupoze nyoyo.
Baba. Tukielekea sasa Bondo manze, njia ilikuwa imejaa watu. Msafara ilikuwa inaelekea sasa kwa mzae kwa Nyayo, sasa Bondo kwa Nyayo. Mahali sasa atakuwa put to rest manze, mahali atakuwa laid to rest wote ilibidi wamekimbia juu walisikia yenyewe body viewing ilikuwa ishafika manze.
Na utasalia hapo mpaka uelekezwe kwamba nafasi yako
Bondo pia situation ilikuwa tu same.
Eh.
imefika.
Lolo kaji.
Nyinyi wale mko pale mbele sasa, msisukumane na wananchi wakiingia kutizama mwili.
View ilikuwa tu once.
Na ukisonga nyuma kule mwisho, hakuna kusimama, ni kuketi, ni kuketi. Uketi mpaka nafasi yako ipatikane, na nafasi yako iko, nafasi yako iko. Wale mko kwa uwanja huko mwisho ni kuketi. Unipe kwa umbali Spider, nyimbo za kupoza nyoyo zetu.
Ilipo mbaya hata dakika 3 huwezi pewa usimame hapo. The late honorable manze.
Au kurejelea laini na kuomba tu kwa unyenyekevu. Asante sana,
Ndio sijui alikuwa anaogopa nini manze. Hapa hata dakika 2 huwezi simama.
na tuendelee na hiyo foleni. Watu wa kanda
Maybe death is not a very bad thing.
Halo.
Shakespeare said in Julius Caesar that some cowards die so many times before their death that the brave do not taste of death but just once.
Halo. Sasa huyu ndo aligwaya kabisa. Anaweza valisha mzae crown.
And I want to say that death is a necessary evil that will come when it will come. And therefore there's no need to fear death. Then the other day I was talking to somebody else, he told me, you shouldn't really fear death.
Wakijipanga manze. Na pia Bondo
He said that, look, if you are sick, there are only two things that can happen to you.
shimo yake ilikuwa ishaanza kuchimbwa.
Either you will be treated and you will get well, you have nothing to fear.
Shimo yake inachimbwa sasa.
But if you don't recover, then you die.
Wakijipanga manze.
If you die, there's nothing to fear. Why? Because you will either go to heaven or to hell. If you go to heaven, there's nothing to worry about.
Shimo yake inachimbwa mpaka
You'll be okay. Even if you go to hell, there's nothing to worry about.
kimchezo kimdobanisha ndani.
You'll find so many of your friends. So spend a long time just greeting them. How are you? How have you been here? Before your time for the fire comes. So therefore, don't fear. You have nothing to fear as Kenya. I'm going to leave this for others some other time. I'm trying to tell Kenyans, think as a Kenyan first before you think as a member of the community here and there. I'm surprised all the times when I come here and people say they fear Raila. We have all the time been working together. Jaramogi is the one who stood up in parliament And said that Jomo Kenyatta and all those who detained with him were under the true leaders of Kenya. He was disowned by members who came from this region in parliament. Go and read the Hansard. But he went on and kept on saying Uhuru na Kenyatta until eventually Kenyatta was released. Kenyatta was released to Jaramogi. Jaramogi, who took Kenyatta to Gatundu, his home. He was released to Jaramogi's hand. Chukua hiyo Kenyatta yako. Enda nayo. And Jaramogi and Kenyatta were one thing, was independence. They only disagreed ideologically, not ethnically. Not because Jaramogi was a Luo or Kenyatta was a Kikuyu, no. And that is normal generally in politics. But then me, I've worked with members of this community for a long time. How we started with Kenneth Matiba, Kenya Football League, and organized soccer in this country.
Inakwambia raia ilisema the president, people's president
That Kenya became number one in the whole of this region. Kenneth Matiba.
lazima azikwe akiona.
And when Kenneth Matiba was in trouble with Charles Rubia, he came to me and said, there's a problem here.
Kaburi yake ikitengenezwa lazima atoe Raila hapo mzee.
These people want to arrest us.
Hata zile maua sijui kina nani aliweka, kina rais kina nani, zote zilibondewa,
Only Jaramogi can save us. Arrange for us to meet Jaramogi. And arranged a meeting with Jaramogi, Matiba, and Rubia.
wakatoa zote.
And we talked there about how we can fight to change Section 2A and bring back multipartyism.
Ndio wenyewe venye the dog seti wigi tena
And that's
elekesha ametoa zote zote msee, wanafanya majui hapo juu.
when we met after that meeting, we organized a Kamkunji. Matiba, Rubia, and yours truly were arrested and detained together.
Hizi maua zote, ngoja nikuonyeshe hizi maua zenye kina nani alikuwa ameweka akibondeana.
Where Rubia ended up being very sick, Matiba got a stroke, and so on and so forth. But we had worked together. We came out back here, we started a Ford, Kenya, Ford.
President Ruto ndio alikuwa na dinga yake.
Later on they came and split it into Ford Kenya and Ford Asili.
RIP baba manze,
Mzee alikuwa Serena, akaniambia, Simba, usije Serena, uje nyumbani.
But we had worked together with those people. Fast forward again, when opposition was divided in 1992 and
forever manze, the Kenya people
Tukakutana,
lost elections, Nyayo's
mzee akaniambia,
lost a legend.
34% against opposition's 66%.
Simba, nataka niende Malindi kwa siku 2,
Dunia ndio hiyo.
97,
Hii ndio hapo mahali Ruto ameweka
nitarudi nione kama
we were not able to
akatoa Kindiki
nakwenda
unite.
kawom,
India ama naenda Uchina.
We were defeated. 2002, when opposition was divided again,
Kindiki na mtu wake pia kawom,
Tukakubaliana na baba, akaenda Malindi, akarudi.
I said, Kibaki tosha.
Tukakutana na Mheshimiwa William Ruto, rais wetu. Rais akaniambia, we cannot gamble with the life of our brother Raila Amolo Odinga.
hapo hivyo kando ya hizo kawom tu.
I'm giving a plane tomorrow to take mzee to India. And Mheshimiwa Rais, nashukuru, asante sana.
But the loss is for Kenya. When I laid him down and I stopped the machines, I said Kenya has lost.
Hizo maua zote manze, zote zilisafishwa,
Kenya
zote zilisafishwa.
is lost. I don't know where it's going without Raila.
Fellow mourners, I was with him in India when he took his last breath. He died in my arms. But he did not die like people have been saying on social media. Every day he was waking up and walking. And every day he would do one round. The next day he would push two rounds.
Unajaribu kuangalia,
That morning he pushed to five rounds. He died strong
unajaribu kusikiza hizi testimony za watu watatu ama ndo tribute.
and with dignity and with pride.
Mwenye macho ambiwi tazama, mwenye masikio
Baadaye jioni tukishapanga vile watu wataenda kumchukua mwili wake usiku, Winnie akanipigia.
ambiwi sikiza. Kama kuna masikio yako sikiza na ujiekee manze.
Winnie akaniambia, Mr. President,
Tie najua ni mzae RIP.
hiyo ndege ambayo inakuja kubeba mwili ya baba mbona inaenda Mumbai?
Mambo most hiyo ni yao.
Mbona isikuje hapa mahali baba yuko? Sasa wewe unanifanya nisumbuke kupeleka mwili ya baba saa hii usiku, ning'ang'ane naye niweke kwa ndege na nimechoka. Na hii kitu ni mzito sana kwangu. So I had very difficult moments there. Nikamwambia Winnie, Unajua sasa hii ndege iko na watu wengine wanaenda kule Mumbai, na turnaround yake tulikuwa tunataka kupunguza, but she could not take any of it. Nikawachana na yeye, nikapigia Ruth, nikamwambia, "Ruth, please help me manage Winnie, mwambie tu atulie kidogo, these arrangements we are making."
Wacha sasa tusikie venye leaders wenyu wanasema sasa.
Unajua Ruto ni mkora tu.
Religious leaders.
Alikuwa anataka kufurahisha Wajaluo. Sasa wewe ye.
Moto kurusha maneno.
Ruto wito. Kai wito. Sasa Kasongo ni Kaogo, ni Kaogo. Umeona kama Raila hage nini? Hage haribu ile nini ya Gen Z. Hii Gen Z, maandamano ya Gen Z. Mungu akimhurumia huko akipata.
Watu wengine ni kama mnachianga tu class 4.
Maana alikuwa outside the territory ya Kenya. Mungu akimhurumia.
Mnakuwa mapadri na mapasta kuropokwa tu.
Lakini alienda akauza blood. Akauza blood ya watoto wale walipigwa marisasi hapa.
Ai,
Akauzia Ruto. Akatengeneza broad based government.
sasa ingine pia inafaa mnaangalia both sides, si kuropokwa tu.
Ndio aharibu mpango wa watoto Mungu alikuwa amewainua. Na akawaambia, "Go liberate your country."
Muda kwenye meza angesema vita iendelea, ingeendelea.
Raila akakimbia kwa Ruto akamwambia, "Nitakusaidia kutuliza watoto hawa. Lete serikali ya mkate nusu."
Some leaders wanafikirianga tu yani
Akaingia ndani, naye Mungu akamwambia, "Umevujia watoto wangu wewe, na mimi nitakuweka aibu, dunia mzima itakuchukulia hivi."
kama mtu acha tusikize wenyewe. Leader mwingine atatupanga.
Mr. President, hata yeye nikwambie, Raila atakuondokea na Mungu kuna kitu atafanya. Ile mambo itafanyika, hautajua Raila akikuondokea. Kwa hivyo ni vizuri omba Mungu akusaidie vile utaongoza taifa la Kenya na Mungu atakubariki.
But this will be the last words of Raila Odinga. The last word itakuwa ni hii: "Mr. President, please take care of them." Kile Raila atafanya kwa Ruto ni hii, atamwachia the last words. Nimesema this will be a very short journey, haitakuwa kama ile ya Moi na Raila. Na ndio maana nimesema this will be a very short journey, haitakuwa kama ile ya Moi na Raila, haitakuwa kama ile ya Kibaki na Raila, haitakuwa kama ile ya Uhuru na Raila. This one is a very different one because this is in order for him to finish well. Kumalizia nini? Na nikaona Kenya mzima imekusanyika pasiwepo nafasi ya kusimama mtu kwa kutoa heshima kwa mtu huyu. I told you here. I told you. I've been telling you. I've been telling you. Watch your screens. Because maneno ambayo itakuwa mtaani Kenya, mitaa ya Kenya, tulianza furaha, tukafikiri hii furaha itaendelea, tukafikiri, lakini ndio maana nasema ile nguvu ya siasa ya President William Ruto huko mbele haiko kwa mikono ya Raila Odinga, iko kwa pembe ya madhabahu, iko kwa pembe ya madhabahu. Kwa hiyo saa hii aweke nguvu zake zote wapi? Kwa madhabahu, kwa sababu kuna mahali watafika wamtafute fulani na fulani will be no more, nowhere to be seen. Atatafuta maneno yake angalau ya kusema fulani tosha, haitapatikana. But it is still my prayers. It is still my prayer because that is what exactly Mungu aliniambia. That is what exactly the Lord told me. Through
Raila Odinga, this is the second time the voice of God. Separate yourself from William Samoei Ruto. You have up to June this year. June this year, 6 months exactly from now. Separate yourself from William Ruto. If you don't, what will happen after that? Don't blame anyone. Don't say you are not warned.
Tukisikia breaking news yoyote Ruto, Ruto, mimi nakwambia Kwanza tukisikia breaking mbaya kama ile ya Magufuli ya Tanzania, utatuambia baba ameenda wapi na ni kwa nini amekujoin tu hata mwaka ijaisha na ameenda.
Mchanganyiko.
Kwira
Ma inyuĩ maya Ngai mũrĩte, maya Ngai mũrĩte, na mũthenya ũmwe nĩ mũkamenya nĩ mũrĩte.
Msicheze na moto. Si mumecheza na moto na mumeumia? Si mumecheza na moto na mumeumia? Munataka kurudi kwa moto ama munataka kuokoka? Munataka kuokoka? Njia ya kuokoka ni baba. Nawaambia, njia ya kuokoka ni nini? Njia ya kuokoka ni nini? Afadhali mzee ambaye ni mtulivu, ambaye hana haja ya kujaza mifuko yake, ambaye atachunga masilahi ya watu yake, badala ya mdomo tamtamu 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 tamtamu, lakini akiingia ni wale wa kufanya moja yako, nusu ya mwananchi, mbili yako na tano yangu. Na mnawajua nyinyi, mnawajua. Kwa sababu kama sio hiyo shida, yeah? Kama sio hiyo shida, hii factory, leo ingekuwa mara 20 ya ile iko leo. Mtu ambaye hana, si mumeona vile mimi nimekimbizwa na mtu ambaye hana haja na kazi, eh? Nimekimbizwa mpaka nimetoa jasho, mpaka baba amekuja kuniokoa upande mwingine, eh? Si mnaelewa vile nasema, eh?
Tondu mune hasara inyuĩ maya Ngai kũrĩ mũthenya mũgoka mwĩonere ma harĩa ĩrĩ, na niĩ ndirĩ na guoya wa kũmwĩra ũguo ti macho, tondũ nĩ ma, tondũ nĩ ma mbere ya Ngai ũrĩa ndĩramwĩra nĩ ma, eh? Ũkerwo inyuĩ mwagĩte tondũ mũnĩ hasara.
Nikiitwa nitaitika, nikiitwa nitaitika, kutumikia Waafrika, oh, kutumikia, kutumikia, kutumikia Waafrika, oh, kutumikia, kutumikia, kutumikia Waafrika. Kwenye vita vya moto, kwenye vita vya moto, kwenye vita vya moto, twapambana kama
Jagito mina dembo wudu minu kinyo na were non. Ala tone lap mamna. Chiwero nya joramba nyasembo piny maber mama. Chieng' atimi nade toto. Isungo nya joramba nyasembo manyako yura ron. Chieng' atimi nade mamna. Ah.
I'm going to leave this for others some other time. I'm trying to tell Kenyans, think as a Kenyan first before you think as a member of the community here and there. I'm surprised all the times when I come here and people say they fear Raila. We have all the time been working together. Jaramogi is the one who stood up in parliament and said that Jomo Kenyatta and all those who were detained with him were under the true leaders of Kenya. He was disowned by members who came from this region in parliament. Go and read the Hansard. But he went on and kept on saying Uhuru na Kenyatta until eventually Kenyatta was released. Kenyatta was released to Jaramogi. Jaramogi who took Kenyatta to Gatundu, his home. He was released to Jaramogi's hand. Chukua hiyo Kenyatta yako. Enda nayo. And Jaramogi and Kenyatta were one thing, was independence. They only disagreed ideologically, not ethnically. Not because Jaramogi was a Luo or Kenyatta was a Kikuyu, no. And that is normal generally in politics. But then me, I've worked with members of this community for a long time. How we started with Kenneth Matiba, Kenya Football League, and organized soccer in this country, that Kenya became number one in the whole of this region. Kenneth Matiba. And when Kenneth Matiba was in trouble with Charles Rubia, he came to me and said, there's a problem here. These people want to arrest us. Only Jaramogi can save us. Arrange for us to meet Jaramogi. And arranged a meeting with Jaramogi, Matiba, and Rubia. And we talked there about how we can fight to change Section 2A and bring back multipartyism. And that's when we met after that meeting, we organized a Kamkunji. Matiba, Rubia, and yours truly were arrested and detained together. Where Rubia ended up being very sick, Matiba got a stroke, and so on and so forth. But we had worked together. We came out back here, we started a Ford, Kenya, Ford. Later on they came and split it into Ford Kenya and Ford Asili. But we had to work together with those people. Fast forward again, when opposition was divided in 1992 and lost elections, Nyayo's 34% against opposition's 66%. 97, we were not able to unite. We were defeated. 202, when opposition was divided again, I said, Kibaki tosha. Wakati nilikuwa nasema Kibaki tosha, sikujua yeye ni Mkikuyu. Nilikuwa nafikiri yeye ni Mjaluo au Mluhya. Silijua yeye ni Mkikuyu. Lakini nikasema Kikuyu ni Mkenya kama Wakenya wengine, ama sivyo? Kwa sababu tukasema tusimame nyote nyuma ya Kibaki tuvuke.
Haya, kwa maana Simba ndio sasa atapigana huko kiwanjani, na Simba atalete uhuru, na uhuru lazima iwe na uhaki na ukweli. Hapana ile rongorongo ambayo wanasema maneno pande huu na matendo yao iko pande ingine.
Kuna ile tendawili, tendawili, tendawili. Haya, anaishi kwa mwili ya binadamu, lakini ana tabia ya kinyonga. Nani huyo? Nani huyo? Mmeshindwa. Mnipate mimi mji basi. Eh? Eh? Kibra. Sawa. Hiyo ni nywele. Si unajua wasiwasi wa nywele? Akiwa kwa kichwa inaitwa nywele. Akiteremka hapa inaitwa nyuzi. Lakini bado ni nywele. Akiingia kwa macho hapa inaitwa kope. Bado ni nywele. Akiteremka hapa inaitwa shurubu. Lakini bado ni nini? Akifika hapa inaitwa ndevu. Bado ni nini? Ikifika hapa kwa kifua inaitwa malaika. Bado ni nini? Lakini ikiingia kwa kwapa na huko chini niliambiwa, lakini nimesahau.
Aya, vijana we! Vijana we! Kuna nywele zingine utaka kuzinyoa unapeleka kwa kinyozi, sio? Lakini kuna ingine upeleke kwa kinyozi, unaingia kwa choo, unajifunga.
I'm going to leave this for others some other time. I'm trying to tell Kenyans, think as a Kenyan first before you think as a member of the community here and there. I'm surprised all the times when I come here and people say they fear Raila. We have all the time been working together. Jaramogi is the one who stood up in parliament and said that Jomo Kenyatta and all those who were detained with him were under the true leaders of Kenya. He was disowned by members who came from this region in parliament. Go and read the Hansard.
He went on and kept on saying Uhuru Kenyatta until eventually Kenyatta was released. Kenyatta was released to Jaramogi. Jaramogi took Kenyatta to Gatundu, his home. He was written in Jaramogi's house. Chukua hiyo Kenyatta.